Tafakari kuhusiana na watu wenu mnaowateua. Hivi karibuni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, dada yetu, mama yetu Mary Chatanda amesikika akisema hao watu wenu mnaowateua wanadhalilisha wanawake, kitu ambacho alieleza kwa hisia kali kwamba kimemsikitisha, akieleza akitupia lawama kwa mmoja wa wateule wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na baadhi wanasema ni mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda kwamba anadhalilisha viongozi wanawake. Kauli hii imekuja na kuleta mtanziko mkubwa katika jamii, huku wengine wakidai kwamba amekosea na baadhi ya wengine wakisema amepatia na wengine wakisema Makonda anafanya jambo sahihi. Wewe unasemaje? Tafakuri yangu ni kwamba mjumbe huyu ambaye ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, jamii inaamini viongozi wote wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais wanatokana na utashi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini je, hiki anachokifanya Bwana Paul Makonda anakosea? Anadhalilisha kwa namna gani? Anawadhalilisha wanaume peke yao au wanawake peke yao? Na kama kuna wanaume ambao pia labda amewahi kutoa kauli juu yao kuhusiana na utendaji kazi wao, nani aliinuka kulani? Kiongozi huyu Mary Chatanda ni kiongozi wa wanawake. Je, yupo kiongozi wa wanaume anayeweza kuwasemea wanaume ambao tunahisi kwamba wanadhalilishwa? Lakini jambo kubwa ni kwamba inaelezwa kwamba hao viongozi wenu mnaowateua, hawa viongozi wenu tunaowateua wanatoka wapi? Wanatoka kwenye chama gani? Je, ilaumiwe mifumo? Ilaumiwe CCM? Au alaumiwe mtu anayetenda kosa ama kuhisiwa kutenda kosa kwa namna moja ama nyingine? Anayethibitisha kwamba mtu huyu amedhalilishwa ni nani? Ni hisia au ni mahakama? Naomba tutafakari kwa pamoja. Nani mwenye mamlaka ya kuthibitisha kwamba mtu fulani amedhalilishwa? Ni hisia za watu ama ni chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kutoa haki ambayo ni mahakama? Je, anayesadikiwa kwamba amedhalilishwa ni mtoto mdogo? Je, amelalamika mahala popote? Kuna jambo gani? Lakini je, tunakiri kwamba uzembe upo katika ofisi za umma ama tulioni jambo hili? Nadhani ni suala la kutafakari kwamba hawa viongozi tunaowateua wanatoka wapi na ilitakiwa wateuliwe viongozi wa kutoka wapi na kutoka kwenye kundi gani. Yawezekana kiongozi huyu amelisema hili, yapo makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi, yapo makundi ndani ya serikali, yapo makundi ndani ya mifumo ambayo inakula mema ya nchi. Kwa hiyo labda kundi moja alipati kuteuliwa watu wake, na kundi lingine la kina Paul Makonda sasa linapata nafasi ya kuteuliwa. Yawezekana ndio maana zinatokea kauli hizi za kwamba hao viongozi wenu mnaowateua au watu wenu mnaowateua. Watu wa nani mama? Watu wa kundi gani? Na inatakiwa wateuliwe watu wa namna gani? Je, Paul Makonda anafanya makosa ambayo ametumwa kutokana na makundi yake alikoteuliwa, ama anatumwa na hao waliomteua kwa sababu ni watu wake? Ni kauli ambazo zinatatanisha. Lakini kiongozi huyu anatoa ushauri kwamba Makonda alipaswa kumuita mtumishi huyo chemba na kuzungumza naye, nadhani kwa unyenyekevu na upole, ama kumuomba msamaha kabisa kwamba yeye kwa sababu si mtaalamu katika eneo hilo, basi ambembeleze mtaalamu huyo huko chemba, si ndio? Lakini kiongozi huyu hakili wala kanushi kwamba kuna uzembe katika mifumo yetu, kuna uzembe katika utumishi wa umma kwenye baadhi ya maeneo. Je, watu wote wanaofanya uzembe katika maeneo yao, watu wote ambao wanafuja mali za umma katika maeneo yao, watu wanaokula rushwa kwa namna moja ama nyingine katika maeneo yao, wanatoka kwenye kundi gani? Sio kwenye kundi la hawa watu ambao wanawateua. Imenitafakarisha kauli hii, hivyo nimeona kwamba nilete mbele yako mtazamaji, tutafakari kwa pamoja kauli hii ya Mary Chatanda, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Na kamati kuu iko moja tu taifa pale, yani CC wanaita, kwamba anaeleza Makonda alipaswa kumuita huyo mtu chemba, lakini yeye pia kama kiongozi kwa nafasi yake, kwa ujumbe wa kamati kuu, ujumbe wa halmashauri kuu, yawezekana alipaswa pia kutokuyasema hayo hadharani na kuyasema ndani. Je, yeye alifanya hivyo au anatoa ushauri ambao naye pia unamshinda? Tanzania, usihame Tanzania. Ukihama Tanzania sijui utaenda wapi, kwa sababu ni nchi ambayo kila kukicha, kila mawio na machweo linaibuka hili na kuendelea lingine. Mtazamaji, wewe unasemaje? Nani ameuweza ushauri wa Mary Chatanda kati ya Makonda ama Mary Chatanda wa kuwaita watu wanaokosea chemba badala ya kutamka hadharani? Karibu kwa